Halmashauri Kuu, lakini pia katibu wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa wilaya. Nitambue pia viongozi wa vyama vingine vya siasa walioko hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero na uongozi wote wa wilaya, waheshimiwa wabunge wa Ifakara na Mlimba na wabunge wote wa mkoa walioko hapa, viongozi wa dini, wazee wa Ifakara na viongozi wa kimila, wananchi wenzangu, Ifakara oye! Mlimba oye! Kilombero safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi na viongozi, nami nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika eneo hili la nchi salama. Tumeingia hapa toka jana, tumepokelewa vizuri, tumepokewa mabarabarani, watu walijipanga wengi sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ukarimu wenu na kujitokeza kwa wingi leo hii kuja tusikilizane. Hakika meridhishwa kuwa na watu wa Ifakara na Kilombero kwa ujumla. Ni watu wema na wakarimu sana. Amesimama hapa mkuu wa mkoa pamoja na yote tuliyoyafanya, lakini akasema zawadi mlizonipa na nataka kwa dhati kabisa nishukuru kwa zawadi hizo mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, niko mkoani Morogoro kujionea maendeleo, kukagua miradi, kuzindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuwasikiliza wananchi na kufuatilia urudishwaji wa miundombinu iliyoharibika baada ya mvua kubwa na uharibifu uliotokea. Nimeambatana na baadhi ya mawaziri wangu ili watoe maelezo kwa wananchi pindi inapotakiwa. Na hapa nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri kwa kazi kubwa mnayofanya kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zinazotolewa. Lakini nawapongeza sana kwa hatua za haraka mnazochukua kukabiliana na yale mambo tunayoyakuta maeneo mbalimbali. Asanteni sana, nyinyi ni jeshi langu, jeshi kubwa, na ni imani yangu tutavuka wote kwenda huko mbele mpaka ukomo wa katiba utakavyotuambia. Nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Ifakara, baada ya kuingia kwenye eneo hili kutoka wilaya ya Kilosa na kuingia wilaya ya Kilombero, jana nilianza kwa kazi ya kufungua daraja kubwa pale Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 67. Mradi huu ni sehemu ya mpango mkubwa wa kukuza kilimo kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT. Barabara hiyo sio tu itawaondolea adha wakulima wa maeneo haya, bali inafungua fursa za kiuchumi kwenu na kwa mikoa jirani. Niwahakikishie kwamba serikali yenu itaendelea kusimamia ipasavyo mpango wa SAGCOT ambao umeendelea kuleta matokeo mazuri na tunayaona. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, na hii nawashukuru kwa mara nyingine waliofadhili mradi huu ambao ni Umoja wa Ulaya, Shirika la Msaada la Uingereza UKAID na Shirika la Maendeleo la Marekani USAID. Tunawashukuru sana sana sana. Jana pia niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero K4. Mradi huo utaongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 au 126,000 kwa mwaka na kufikia tani zaidi ya 271,000 kwa mwaka. Hivyo kiwanda hicho sio tu kitaongeza ajira zaidi kwa watu wa Kilombero na Ifakara, bali pia kitaongeza kipato kwa wakulima, kwani 60% ya miwa inayotumika kwenye kiwanda kile inatokana na wakulima wa Ifakara na Kilombero. Kwa hiyo itakwenda kuongeza kipato zaidi. Ndugu zangu, tumekubaliana kwamba kwa rasilimali zilizopo nchini, ziwe mazao ya kilimo au madini, lazima yaongezwe thamani hapa hapa nchini. Na ndio maana wawekezaji hawa wanatanua viwanda ili kuongeza thamani hapa. Lakini kwa upande mwingine, eneo hili lina wawekezaji wakubwa wa madini ambao nao tunawasukuma waweke viwanda katika maeneo haya kuongeza thamani ya madini wanayochimba ili tupate ajira za watu wetu. Lakini tunajua kwamba uwekaji wa thamani wa viwanda unahitaji nishati, unahitaji umeme. Na ndio maana jana nilipita kuangalia kazi iliyofanyika kwenye kituo cha kupoza umeme cha Ifakara. Lakini wakati nakuja huku, hata kule Kilombero kule tulikotoka, nimeacha substation nyingine inaendelea kujengwa na kumalizwa pale Kidatu, inaendelea kujengwa na kumaliza. Hii yote ni kuwahakikishia wawekezaji wetu kwamba maeneo haya yatakuwa na umeme wa kutosha na wanatakiwa kuja kujenga viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini wabunge walivyokuwa wakisema hapa, kupatikana kwa umeme kumeweza kuvuta wawekezaji wa ndani wengi, wameweka mashine za kuchakata mazao katika maeneo haya, lakini kuna ujenzi mkubwa wa maghala unaendelea, na hii ni kuonesha kwamba umeme umeleta faida kubwa ndani ya maeneo haya. Niwahakikishie kwamba serikali itasimamia kuwa na umeme wa uhakika katika maeneo haya na kufanya uwekezaji uwe mkubwa zaidi na kuleta maendeleo kwa watu wa Kilombero katika maeneo yote ya Ifakara, Ulanga na Malinyi na Kilombero yenyewe. Ndugu zangu, mpaka sasa ziara yangu katika wilaya ya mji wa Ifakara imekuwa na mafanikio makubwa, lazima niseme hivi. Kukutana nanyi hapa ambapo nazungumza na wananchi wote kwa wingi huu ambao ndio namalizia ziara yangu katika mji wa Ifakara, niseme imekuwa na mafanikio makubwa. Ifakara oye! Wana Mlimba oye! Wana Ulanga oye! Wana Malinyi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, nayo maeneo manne ningependa kuyazungumzia kwenye mkutano huu. Eneo la kwanza ni huduma za jamii. Kama mlivyosikia, na wakati tunatafuta kura mwaka 2020 tulisema kwamba serikali mkiichagua CCM tutaweka serikali ambayo itafanya kazi za maendeleo. Mwisho wa siku wananchi wenyewe ndio mseme serikali imewafanyia nini. Na haya tumewasikia kwa wabunge wenu, kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wakisimama. Jana nilikuwa naongea na wazee wote, wamesema serikali ilichokifanya kwenye maeneo yenu, na wengine wanafika kusema mama, hatukudai. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu serikali. Sasa tuhakikishie tu kwamba kwenye huduma za jamii tutaendelea kufanya kazi kubwa kuleta maendeleo kwenye huduma za jamii. Kwenye elimu kwa mfano, nafurahi kuwa Kilombero sasa ina shule za msingi 184, Mlimba 99 na Ifakara mjini 85, na shule za sekondari sasa zipo 55, Mlimba 26 na Ifakara mjini 29. Hizi ni shule nyingi sana. Hongereni sana wana Mlimba na Ifakara.
Kupitia shule hizi tumeweza kuongeza idadi ya watoto wetu wanaopata fursa ya kusoma. Na hapa nataka niseme kidogo. Tumejenga shule hizi nyingi sana, lakini pia tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Sasa waacheni watoto wakasome. Inasikitisha, unapita kwenye ziara, saa za watoto kuweko shule, unakuta watoto wengi wanazubazuba njiani na hawako shule. Niwaombe sana ndugu zangu, waacheni watoto waende wakasome. Serikali inaingia gharama ili watoto wetu wasome. Lakini vile vile tumeweza kujenga VETA kila wilaya. VETA, shule ambazo zinafanya elimu ya maarifa, inawapa watoto amali za ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Wilaya zote tumejenga, lakini pia kuna VETA za kila mkoa ambazo tunaendelea kuzijenga kwa ajili hiyo. Na nimewasikia wabunge wakisema hapa kwamba kwenye maeneo yao VETA pia zinajengwa. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda.